Kila makafomu wa fundi teacher mtu mbaya behind the camera niko na Rich Cash X, tuko na super director kuitwa Hanscana. Vipi mzee?
Ah, safi sana bro.
Kwanza Hanscana, mimi nikupe hongera toka umeanza kazi mpaka this time still bado unafanya kazi nzuri. Hongera sana.
Thank you. Thank you sana.
Ubora wa kazi zako Hanscana, unaweza ukatuambia ni nini ambazo unazitumia kidogo kuwaibia siri wa Tanzania ambao wanakaa nyumbani kila siku wanakusifia kupitia kazi zako?
Hii ni karma tu Mwenyezi Mungu anakupatia. Hivyo tu, amna maajabu mengine. Mungu tu akitaka tu uwe unakuwa, asipotaka uwi. Yeah.
Sawa sawa. Hanscana, nyimbo ya Uno au video ya Uno, watu wengi first time inatoka walidefine kwamba ni video ambayo inaweza ikawa ya kawaida, ila ilivyozidi kukua na ilivyoonekana imeonekana ni video kubwa sana. Hebu tuweke sawa, malocation yale, setup zile nini, ilikuwaje?
First of all kwanza art, sanaa ni kitu ambacho hakijakamilika. So kina room ya mtu kukosoa na kuna room ya mtu kusifia. Understand? Na art na ni jicho la mtu. It's depend wewe unaangalia unataka uone nini. Usipoona kile unachotaka kukiona maana yake hutaona kama ni kizuri. Ukiona unachotaka kukiona, of course utaona kizuri. Same way sanaa inakupa room ya wewe kutokuwa sawa na mimi na mimi kutokuwa sawa na wewe. We can be the same or same feeling kati ya kitu ambacho tuna kiona. So yeah, all good. Tuna receive all the comments. Tumeshoot hapa hapa Dar es Salaam. Maeneo ya ni wapi? Ubungo? Ubungo. Yeah, ni location moja tumeshoot siku mbili. Day one tumeshoot tu pale zile scenes za mchana mchana, then day two tukashoot scene ya beach. All that, yeah.
Kwa wewe Mtanzania ambaye ulikuwa unahisi labda ni Kenya au Uganda au Nigeria wapi, Hanscana nakusanua leo hapo kwamba ni pale maeneo ya Ubungo ndo video imeishia pale. Hanscana, watu wanasema sasa hivi baada ya kutoka Baba Lao wanasema kwamba Uno bwana Hanscana amezingua bwana. Hebu waweke sawa kwenye hiyo.
Wanasemaje? Wanasema kwamba huwezi kumwekea mtu pisto yo yo sema sijazingua. So mtu ana right ya kusema umezingua, ana right ya kukupenda, ana right ya kutokukupenda pia. So you can't force people to love you. You understand? So yeah. So hivyo huwezi kumforce mtu comment sema nzuri, sema nzuri, sema nzuri. Yeah, hivyo.
Baba Lao unaizungumziaje video ya Baba Lao Hanscana?
Yeah, nzuri. Nzuri, yeah, amefanya director Ken, yeah, ni video nzuri. Au unaona mbaya?
Ni nzuri.
Yeah.
Sawa sawa. Leo tumeona Alikiba ame introduce kitu chake kizuri sana ambacho kitaenda kurudisha kwa jamii pia. Hanscana anakiwekaje hicho?
Ndo vitu kama hivyo tunavihitaji sababu tumepata platform ya kufahamika na watu. So sisi tunapata riziki kupitia watu. So basi tujaribu hata zile percent zetu kidogo kuangalia jinsi gani tunaweza kugawana na wale watu. Yeah, so ni kitu kizuri na tunatarajia hata labda baadaye hata Hanscana atafanya, tunatarajia baadaye Marioo afanye, Mawasama afanye, Darasa afanye, and everyone ambaye mwenye uwezo ama mwenye moyo pia wa kutoa, sababu kutoa mwisho siku ni moyo si uwezo. Wangapi wana uwezo na watoi? So yeah.
Sawa sawa, watu wengi walikuwa wanajiuliza au wanaendelea kujiuliza ukaribu wako na Marioo toka kitambo mpaka this time. Ni manager au ni mnafanya tu kazi?
Ni familia. Mimi watu wanaishi nao kama familia. So Marioo ni one of my family member. Ni mdogo wangu, anafanya vizuri. Nimeweza kutumia platform yangu ama uwezo wangu mimi as a director, na mimi hata japo kumshutia video nzuri ziweze kumfikisha naye sehemu moja au nyingine. Yeah, baadaye huenda naye atakuja kusaidia watu wengine. So hivyo, he is one of my family member.
Tutarajie labda Hanscana naye atakuwa na wasanii wake kutoka kwenye lebo ya Hanscana kuwaleta, kuwa introduce.
Na, no, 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 no.
Kwa nini Hanscana? Maana tumeona ma director wengine nao wanajihusisha sasa hivi na kuwasimamia wasanii kama Traveler, ana The Mafik na vitu kama hivi.
It's a choice. Huenda mimi nitachagua kuwa kusimamia wacheza mpira. You see, hivyo mimi labda nitasimamia hata waogeleaji. So sio lazima wote tufanye kitu aina moja sababu tuko kwenye sanaa, I mean tuko kwenye music industry. Naweza hata nikasimamia labda wachonga mbao, kutengeneza majeneza, you never know, wachimba makaburi. So lazima tutafute different things ili kuweza kutanua nafasi. Yeah.
Unauona wapi mziki wa Bongo baada ya miaka 5?
Kama zikiendelea hizi mambo za side to side, labda upande huu na upande huu, maana yake tutazidi kuona tu muziki wa bongo na Instagram only that. Hatuwezi kuona sehemu yoyote, tutakuwa naona tu Instagram. Mtu tu unatoa nyimbo, mtu anatoka tu kwao huko Lindi anakuja kuambia nyimbo yako ni mbaya. You understand? So tutazidi kuona Instagram. Ya, tutaona kokote tu. Tutatoa nyimbo leo Instagram, leo leo utaipost Instagram, leo leo utaishia Instagram, itatokana na Instagram, itaishia Instagram. Yeah.
Wewe unahisi kitu gani labda kiwekwe Hanscana ili mradi mziki wa bongo uweze kuwa kama Kenya, uwe kama Uganda, Nigeria na nchi zingine ambazo zinafanya mziki na kusapotiana wasanii?
Matabaka. Haya mambo ya upande, matimu hayajengi. I think tuwe na upendo sababu the rest, tuko hapa duniani sio permanent place, ni same temporary, lakini ukijaribu kuishi kwa kugombana na watu, maana yake unachukulia kama dunia is your permanent place, while tuko hapa kwa ajili ya kupita. Okay, unanichukia leo, kesho nikifa utakuja kusema jamaa alikuwa director mnoma. Understand? Utafeel shy. Kwa nini tusipendane katika kipindi hiki nao tuna pumzi yetu? So kesho nikifa Hanscana, hey bwana jamaa alikuwa noma, nikeshuti naye. Too late for that. So yeah, tuko kwenye temporal world, yani tuko kwenye dunia ya mapito, tusiishi kama ndo nyumbani. So tujaribu kupendana, tuwe pamoja. Hivyo tu. Yeah.
Kwa hiyo Hanscana, unataka kuniambia kwamba tukiacha zile longolongo zote za mitandaoni na utimu, mziki wa Tanzania utakuwa mkubwa zaidi?
Yeah, even uki picture muziki ambao ulikuwa una mateam like miaka 6 nyuma, ulikuwa somewhere, understand? Tuliweza kufanikisha kufanya events kubwa hapa Tanzania bila kumleta msanii yote kutoka nje ya nchi. You can see, unaona fiesta zimefanyika kibao, hajawahi kuja msanii yote nje ya nchi. So ni jinsi gani tuliweza kushika muziki wetu na kuutanua na kuwa mkubwa na mabavu mpaka kufika kwenye level hiyo. So haya matimu haya yanaharibu sana na yanaua sana hivi vizazi ambavyo vinakuja kama kina Marioo as well. Ndo kama hata Harmonize alisema, sasa hivi msanii ukiwa unatoka lazima ufikirie ni upande gani. Yaani hiyo black and white, nichague upande, nichague media gani nibebe na media gani niue, show gani nibebe, show gani niue. So that is, yeah.
Aise, leo nadhani mtakuwa umepata vitu vizuri sana kutoka kwa Hanscana. Hanscana, mimi naomba umalize kwa maneno mawili ya kuwaaga Watanzania.
Tusapotiane, tupendane sababu maisha ndo haya haya. Yeah, nothing more. Hivyo.
Sawa sawa.